Magavana wa kaunti tatu za Ukambani hii leo watakuwa na mkutano wa muungano wa kiuchumi wa kaunti hizo, mkutano unaofanyika katika afisi ya gavana wa Makueni Mutula Kilonzo Jnr. Mkutano huo unalenga kuweka mikakati ya kuimarisha uchumi wa kaunti hizo tatu. Mwanahabari wetu Michael Mutinda anahudhuria mkutano huo na hivi sasa anaungana nasi moja kwa moja kutupasha mengi zaidi. Martin Mutinda.
Naam, Nimrod, asante sana. Kama ulivyotangulia kusema, niko kaunti ya Makueni mjini wote katika afisi za gavana wa kaunti ya Makueni, ambapo hii leo kama vile ulivyotangulia kusema ni kwamba magavana watatu wa kaunti za Ukambani, Gavana Mutula Kilonzo Junior wa kaunti ya Makueni, Julius Malombe wa kaunti ya Kitui na Wavinya Ndeti wa kaunti ya Machakos watakuwa hapa kwa ajili ya mkutano wa tatu tangu waweze kuingia afisini kama magavana wa kaunti hizi kujadili masuala ya uchumi ya eneo hili la Ukambani. Na mwaka uliopita walipokuwa kule kaunti ya Kitui, na kwa sababu walianzia kaunti ya Machakos na baadaye wakaelekea kaunti ya Kitui, wameweza kusema kwamba tayari mabunge matatu ya kaunti hizi tatu yameshapitisha sheria ambayo inatoa nafasi kwa kaunti hizi tatu kufanya maendeleo ya pamoja. Wanaangalia miradi ambayo itapelekea maendeleo ambayo yatafikiwa kwenye kaunti hizi tatu kama vile barabara ambazo zina kaunti ya Machakos, Kitui na Makueni, vile vile miradi kama vile mradi wa maji na hususan bwawa la Thwake ambalo litakapokamilika basi litakuwa linaweza kufanya wakazi wa eneo la Ukambani kuwa na maji. Lakini nataka tu tuzungumze na gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Junior ambaye anasubiri wageni wake aweze kutuarifu haswa ni nini watakachokuwa anazingatia mno siku ya leo. Gavana, uanzie na jina na utuelezee hii leo mkutano huu nini haswa mtakuwa mkizingatia? Tunaona mwaka uliopita mliweza kukubali ama kukubali ile sheria ya mabunge ya maendeleo, labda mwaka huu ni nini ambacho mnatilia mkazo zaidi?
Asante. Naitwa Mutula Kilonzo Junior, gavana wa Makueni. Hivi leo tunatarajia magavana kutoka eneo la Kitui na Machakos ambao wanakuja na wako njiani ili tuzungumzie maneno ambayo sheria tunaita South Eastern Economic Bloc. Wakati tulikutana mara ya kwanza tulikwanza chunguza hiyo sheria ili tujue ni vipi tunaweza kusaidia wananchi ama kufanya mipango ya maendeleo kupitia katika sheria hiyo. La pili ni kujua ni nini ambacho tunaweza kufanya kupitia sheria hiyo, pia kuwaleta pamoja wale ambao ni washikadau wetu, stakeholders, kama professionals na wale wengine watu wa makanisa. Ni njia gani tunaweza kukaa chini tukazungumza pamoja katika ili tuwe na tunazungumza na sauti moja kuhusu maendeleo katika eneo letu na katika nchi kwa jumla. Kwa leo tuko na tutataka kutupitishe vitu zinaitwa symbols za SEKEB zimezungumziwa. Plan ya SEKEB iko tayari. Tuna mkutano na consultant ambaye atatupatia report. Tuliona pia kuna katika sheria ambayo ilipitishwa katika muhula uliopita ambayo imetuleta pamoja, tulipata kuna sehemu ambazo zinafaa kubadilishwa. Kwa hivyo kuna vipengele ambavyo vimebadilishwa na tunataka kuziangalia leo tuzizungumzie katika muhula huu na mambo ambayo yanahusisha nchi yetu na dunia kwa jumla ya climate change. Mimi nikiwa mwenyekiti wa mambo ya environment, tutakuwa nikitoa report leo kuhusu ni nini tunachoweza kufanya kama SEKEB ili tuweze first kuongeza pesa ambazo zinapatikana katika kutoka kwa grants inaitwa Locally Led Climate Change Action Plan.
Naam.
Kama saa hii serikali imetia sahihi, pesa zimekuja za FLLoCA, ni njia gani tunaweza kuhakikisha kwamba katika mipangilio ya kazi yetu ni vile tunaweza kuangalia tudumishe environment yetu kama kaunti tatu.
Gavana, kuna wakazi ambao wanahisi kwamba hii economic block ya Eastern imechukua muda mrefu, hawaoni maendeleo, hawaoni lote, labda ni mmejivuta ama kuna changamoto?
Hatujajivuta kwa sababu kama ni kutengeneza bajeti lazima sheria ambayo inasema tutengeza bajeti.
Naam, tuwie radhi kidogo hapo, tumepata itilafu ya kimitambo. Michael Mutinda akiwa na mhoji gavana wa kaunti ya Makueni Mutula Kilonzo Jnr kuhusiana na mkutano ambao unafanyika leo ukihusisha magavana kutoka kaunti tatu za Ukambani ikiwa ni pamoja na Machakos, Makueni na Kitui kuweza kuzungumzia mustakabali wa masuala ya kibiashara kuweza kuendeleza maisha ya wananchi.